Time ambayo wanafunzi wengi wako majumbani, lakini wakati mzuri kweli ambao mtoto mama, baba unaweza ukamshirikisha mtoto wako kupata mambo ya kiimani, hususan akiwa katika imani, dua ambayo labda dua au maombi yoyote awe katika mikono salama. Na huyu bwana Sheikh Sharifu Said John yeye ameandaa dua maalum kwa ajili ya wanafunzi waliokuwa likizo. Ikoje hii? Hebu Sheikh Sharifu Said John, karibu sana kwa ajili ya kuweka sawa hapa.
Nari nari.
Shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu, rehma na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo, tuna mwendelezo wa dua tangu tupate likizo, kipindi hiki cha likizo kuelekea katika zoezi la sensa na kuhesabiwa, tumeamua na tumepanga ratiba maalum kwa sababu ndo kipindi pekee ambacho vijana tunaweza tukawapata kwa wakati mmoja. Kwa sababu kuna vijana ambao wapo maboarding, kuna wengine wanakosa muda, wanaingia shuleni asubuhi na kutoka jioni, wanakosa muda wa kupata dua. Lakini kipindi hiki ndio kipindi pekee ambacho tunaweza kuwapata vijana kwa pamoja. Tumeandaa utaratibu maalum. Utaratibu huo ni kwa ajili ya kuwafanzia dua vijana wetu. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa la kesho. Vijana ndio wajenzi wa taifa la kesho. Wajenzi hawa hawawezi wakawa wajenzi wazuri kama hawana elimu. Hawawezi wakawa wajenzi wazuri kama elimu yao ni ya kuungaunga. Kwa hivyo, na ndio maana hata wazazi tunatoa gharama kubwa sana kuwapeleka watoto wetu katika private schools mbalimbali ili waweze kupata elimu bora. Lengo ni nini? Watakapokuwa na maarifa na elimu iliyokuwa nzuri itawafaa wao hata na taifa kwa ujumla. Lakini ndoto za hawa vijana baadhi yao zinakatishwa. Wewe mama yangu, dada yangu au mzee wangu unayenitazama, pengine huyo kijana wako uliyekuwa naye ndani ya nyumba ndio rais mtarajiwa wa taifa la kesho. Hatuijui kesho yetu, haujui Mwenyezi Mungu amempangia nini katika kadari yake. Pengine huyo kijana wako unayemsomesha hivi sasa kwa hali ngumu ndo atakayekuja kuwa kiongozi mkubwa sana katika taifa hili kesho. Mifano hai tumeshaiona. Lakini inawezekana mtoto wako huyo ndoto zake zikakatishwa na watu, ndoto zake zikakatishwa na mahasidi. Leo hii mashuleni kuna mitihani mingi sana ambayo watoto wetu wanapitia. Kuna watoto ambao wakienda mashuleni usiku hawalali, wanaota ndoto mbaya. Kuna watoto ambao akiingia tu darasani anapatwa na usingizi wa ghafla. Akiingia tu darasani kwenye blackboard hawezi kuona vizuri. Akiingia darasani mwalimu anafundisha, akiwa anafundishwa anaelewa, lakini akitoka nje ya darasa ameshasahau kila kitu. Mtoto wakati wa mtihani anaonekana ni very bright, kipindi cha masomo anaonekana yule mtoto ni mwelewa, lakini akishapewa ile questionnaire, ile paper sheet ya mtihani, basi yale maswali akishasoma majibu yake yote anakuwa ameshayasahau, wakati ni vitu ambavyo anavijua, ni vitu ambavyo hata nje ya darasa yeye ndo anayewafundisha wenzake. Unakuta mtoto huyu amehusudiwa, mtoto huyu amechezewa, mtoto huyu amefanyiwa mambo mbalimbali, mengine ndani ya familia, mengine kutokana na majirani, mengine kutokana na mtani na kadhalika. Tukasema hapana, lazima tuliokoe taifa letu, lazima tupambane na watoto wetu, tuhakikishe itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ndo ameamua, lakini sio kwa mkono wa binadamu. Kwa hivyo tumeandaa visomo maalum ambavyo hivi sasa vilishaanza tangu wiki mbili zilizopita na tutaendelea nazo mpaka pale shule zitakapofunguliwa. Nadhani hatima yake inaweza ikawa Jumapili ijayo. Jumapili hii ya kesho kutakuwa kuna visomo maalum ambavyo tunaendelea navyo kwa ajili ya kuwarudisha hawa watoto katika mstari. Wanaosumbuliwa na mashaitani tunapambana nayo ndani ya kipindi hiki. Waliofanyiwa hasadi, uchawi na nini tunapambana nayo ndani ya kipindi hiki, na matatizo mbalimbali ambao ufahamu wao shuleni umeshuka na wameanza kubadilika kitabia, tunapambana nao ndani ya kipindi hiki. Unaye mwanao au watoto wako nyumbani, usiwaache nyumbani. Siku kama ya kesho ya Jumapili, hebu njoo nao hapa ofisini. Dua ni bure, hatumchaji mtu sisi kwa kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Njoo nao vijana wako watatu, wanne, watano, hata 10, hata vijana wa ndugu zako wakusanye, njoo nao wapate dua. Inawezekana Mwenyezi Mungu kwa kupitia dua hizi akawanusuru na hayo madhila, akawanusuru na shari za binadamu, watoto hawa wakawa na bright future, wakaja wakaliongoza taifa. Na lakini pia tusijiaminishe kwamba haya mambo hayapo. Jamani, Tunaishi Afrika. Tusijiaminishe hii hasa kwa baadhi yetu ambao tumepata kidogo elimu ya secular, ile kujiaminisha kwamba hivyo vitu mi I don't believe in those things. Hayo mambo jamani, hii ni Afrika. Hii sio Ulaya. Kule wanaishi wazungu, kila mtu yupo nyumbani kwake, ana mambo yake, ana mind his own business. Huku Afrika tunaishi changanyikeni, tunaishi na Wazaramu, tunaishi na Wandengereko, tunaishi na makabila tofauti tofauti, na kila mtu katoka kwao na hujui alikotoka katokaje. Mtaani unapoishi hapo hapo hujui hawa watu unaishi nao usiku wanakuwa ni watu wa aina gani. Kuna watu usiku wanabadilika na tunaishi nao mitaani. Kuna watu usiku wanabadilika na tunaishi nao katika majumba ya kupanga. Of course wanapomuona mwanao ana mwelekeo mzuri shuleni, hawashindwi kumfanyia hasadi mtoto huyu akafeli. Kwa hiyo haya mambo yapo, watoto wote kuanzia nursery, primary, sekondari mpaka chuo kikuu. Kama wewe unanitazama upo chuo kikuu, hebu njoo tumkabidhi Mwenyezi Mungu future yako. Njoo tumkabidhi Mwenyezi Mungu masomo yako. Njoo tumkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yako yote. Lakini vile vile kutakuwa na package maalum. Kutakuwa na package maalum ambayo yenyewe itakusanya vitu vitatu. Itakusanya mahwa ndani yake, itakusanya mafuta ndani yake, itakusanya na dawa mbalimbali ndani ya hiyo package maalum. Hivi tunavyozungumza, package hiyo inaandaliwa. Kama wewe upo mkoani na unashindwa kabisa kufika Dar es Salaam, basi piga simu kwenye hizo namba zetu za kituo, uangalie namna gani unaweza ukaweka oda yako mapema ukapata package maalum kwa ajili ya wanao, hata na wewe mwenyewe mzazi. Tutaeleza vizuri kabisa kwa kuifafanua kuanzia kesho Jumapili hapa kituoni, na kipindi kijacho tutaelezea vizuri kwa marefu na mapana nini kipo ndani ya hiyo package. Lakini itoshe kwamba sio package ya kukosa kwa ajili ya mtoto wako anayesoma day, anayesoma boarding. Njoo kesho Jumapili upate mwongozo kuhusiana na hivyo visomo, upate mwongozo kuhusiana na hiyo package maalum yenye vitu vitatu ndani yake, dawa za aina tatu tofauti tofauti kwa ajili ya kukuweka wewe mwenyewe mzazi sawa, lakini pia kumweka mwanao sawa kabisa, ili pale atakaporudi shule basi arudi akiwa mpya. Tunaelekea mwisho wa mwaka kwenye final examinations, mitihani mikuu ya kitaifa mwisho wa mwaka. Tunataraji kwa dua hizi na hivi vyote ambavyo tunaenda kutumia, Mwenyezi Mungu atawafikisha vijana wetu wafanye vizuri tofauti kabisa na miaka yote iliyopita. Hatutamani kuona watoto wanarudishwa madarasa, hatutamani kuona watoto wanasimamishwa shule kwa sababu tu hawajafanya vizuri. Tunatamani kuona watoto wetu wakizidi kupanda na kupanda zaidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunataraji watoto wetu watafanya vyema, lakini pia dua ni ibada. Kwa hiyo tukusanyike kwa pamoja na watoto wetu kwa ajili ya kuwaambukiza imani na kuamini kwamba matatizo yao kupitia dua yanaondoka, yanakwisha, wanakuwa salama.
Nari nari.